Mna bahati
Hebu tusikilize kauli ya aliyekuwa rais wa Kenya
Nazungumza na
nchi zetu mbili, upande mmoja
Uhuru Muigai Kenyatta.
Mheshimiwa Rais hapa,
kuna uhuru.
Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya?
nikamuuliza
Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania hawezi aende akatafute bibi Kenya? Eh? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chato akuje hapa mnogonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi twataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo za zamani, za kikabila, za ujinga.
Baada ya kusikiliza hiyo kauli na kupelekea pia kauli nyingine ambayo aliweza kuitoa marehemu Pombe John Magufuli, ambapo alikuwa yuko Kenya anaongea na ama anahutubia Jamhuri ya Kenya.
Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde.
Hichi ndio alichokiongea.
Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa, muumalize ukabila. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country.
Na kauli ya mwisho pia, Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kuilaza roho yake Pombe Magufuli mahali pema palipokuwa na wema. Kauli ya mwisho tuweze kumsikiliza mama yetu Samia Hassan Suluhu, ambapo pia vile vile alikuwa yuko Kenya anahutubia bunge la nchi ya Kenya.
Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizers, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wengine, na tumeona kabisa kwamba output
Kwa ufupi, utanielewa point yangu ambayo nimekuletea hizi kauli tatu za marais ambao wawili, mmoja ametangulia mbele za haki na mwingine bado yuko hai lakini hayuko kwenye kiti.
kwa fertilizers na inputs kwa subsidy zimewaboost wakulima na hasa vijana katika maeneo.
Hii ni kauli ambayo alitoa wakati alikuwa yuko ndani ya nchi ya Tanzania alipokuwa ameenda mtembelea marehemu Rais Pombe Magufuli kule. Na bado vile vile kauli nyingine ambayo nimekuwekea ni kauli ya Magufuli ambaye pia ametangulia mbele za haki na Mama Samia ambaye ndio yuko kwenye uongozi sasa Tanzania. Ukiangalia kauli zote tatu hizi zinamahamasisha umoja wa hizi nchi mbili. Yaani wote hawa walikuwa wanasema kwamba sisi ni kama mashemeji wa jadi. Yaani Kenya na Tanzania ni kama kitu kingapi? Kitu hichi kimoja. Na Kenya na Tanzania ni nchi ambazo zimetabiriwa kuwa na umoja siku zote. Na Kenya na Tanzania ni nchi ambazo hakuna hata siku moja mtu alidhania kwamba kunaweza kukatokea vita. Na bado vile vile hapa kwa KG Chipande tunasema hakuna kamwe vita vitakavyotokea kati ya Kenya na nchi ya Tanzania kwa ufupi. Something about I need to tell you people hapa ni kwamba sisi ni mashemeji wa Tanzania na wa Kenya, sisi ni kama mashemeji tu. Huyu anaoa kule, yule anaolewa kule. That's what I can say. Na kuna time inafika kama kumenyamaza vile, yani kama kumetulia sana, Kuna kitu kinatokea, baada ya kwamba kile kitu kishatokea, automatically kutakuwa na mzozo ambao utaleta maneno baina hizi nchi mbili. Na haya maneno ambayo yanaletwa baina hizi nchi mbili haimaanishi ati ni ugomvi, ni ile tu kuamsha amsha amsha tu za kibiashara, amsha amsha za wasanii, ma entertainment, amsha amsha za watu wa kwenye mitandao. So hichi kipindi ambacho tuko nacho sasa hii ni amsha amsha za wakati wa kwenye mitandao. So tusikuwe na hasira za ndani ya roho sana, na bado vile vile niombe kwa taadhima sana nchi ya Tanzania ambayo imeweza kuwashika yule jamaa ambaye anajiita Boniface Mwangi, ambaye ni mwanaharakati ambaye alienda zake kule Tanzania, ameweza kuzuiliwa siku ya tatu, leo hajatolewa. Tuombe tu kama Watanzania, ama tuombe tu kama serikali ya Tanzania iweze kumrelease ama kumwachilia huyu jamaa aende akaungane na familia yake, because no need of harming someone. Sidhani kama ishaitokea kuna yeyote ambaye ni mwanaharakati wa Tanzania ambaye ashasafiri kule kwa majirani zetu Kenya na akaenda akashikwa akafungwa ndani. Nafikiri si kitu ambacho ni sahihi na sio kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho kitaleta picha mbaya kwenye huu umoja ambao tuko nao, kwa sababu viongozi wetu ambao tulikuwa tunawapenda pale awali, ambao wengine walitoka kwenye madaraka na wengine wametangulia mbele za haki, walikuwa wanatuhamasisha tukuwe na amani, wanatuhamasisha tukuwe watu ambao tutapendana, na wanatuhamasisha tukuwe watu ambao tutaunga muungano wa pamoja ili tufanye kitu ambacho kitakuwa cha pamoja.
Nasikia polisi wananitafuta. Inspection usiku wa manane. Ufukuzi kazi, naogopa tu. Tafuteni, watu wanapotezwa nchini. Watu wanashikwa, wanapotezwa, mimi naogopa kupotezwa. Either you break mlango ni nini?
Tanzania imemtegemea Mkenya, Mkenya imemtegemea Tanzania.
Itabidi mvunje mlango.
Kenya imetegemea chakula kingi sana kutoka Tanzania, na Tanzania pia vile vile inaweza kufanya biashara zake ndani ya Kenya.
Basi mimi sitoki, basi mimi sitoki. Sijafanya makosa yoyote, natoka niende wapi?
Juzi nilimwona Mwijaku hapa akisema kwamba kunao baadhi ya Wakenya ambao wako ndani ya Tanzania ambao ni ombaomba ndani ya Kariakoo ama soko kubwa la Kariakoo pale, na nimwambie tu Mwijaku ya kwamba ndani ya Mombasa wengi ambao wanajifanya viwete barabarani, wale ambao wanaombaomba, wale mikebe ambao wanajifanya viwete, ukiangalia asilimia karibu 90 yao ni watu ambao wametoka Tanzania, na wengi wao sio kupenda kwao, japo wamechukuliwa na watu ambao ni mabwenyenye ambao wanawabeba kila uchao na kuwaweka barabarani ili wakuwe ombaomba ndani ya Mombasa, Kenya.
Chumba nimelipia. Chumba si nimelipia, nimefanya makosa. Kama sijafanya makosa unanitia nje nini? Kama sina makosa nataka kuona, wacha nilale. Tatizo gani? Nasema sina makosa. So get an offense. Let's start there.
So these are things that are going on. Kama wako huko wa Kenya ndani ya Kariakoo, basi mujue vile vile pia ndani ya Kenya Mombasa pia vile vile wapo Watanzania ambao ni maombaomba. So hizi ni nchi ambazo zinafaa ziungane, zinafaa ziwe na umoja na zinafaa zikashifu kabisa endapo kutatokea kiongozi yoyote ama viongozi wote ambao wataka kuleta uhasama baina yetu. Kwa sababu pale awali, kama mtakumbuka, kuna yule mbunge ambaye alikuwa anaitwa Jagwa, Charles Jagwa, ambaye alikuwa amechaguliwa mara yake ya kwanza, ambaye alikuwa anashikilia sehemu fulani pale Nairobi, ambapo alikuwa ndani ya bunge na akatoa kauli ya kusema kwamba wale ambao ni wanabiashara, wale ambao ni wanabiashara kutoka Tanzania ambao wanafanya biashara Kenya wataweza kufurushwa kwa sababu wameteka soko zima la Kenya kwa minajili ya vile ambavyo wanauza bidhaa zao kwa uzuri ama kwa bei ambayo ni nafuu, of which ikaonekana kama Watanzania ambao wanafanya kazi ndani ya Kenya wamepokonya Wakenya soko kubwa sana, of which yule ambaye alikuwa mbunge alitoa kauli na kusema kwamba hao Watanzania waweze kuregeshwa kwao, wasiendelee kufanya kazi ama wasiendelee kufanya biashara ndani ya Kenya, ambapo wakati ule rais wa Kenya alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta na rais wa Jamhuri ya Tanzania alikuwa ni Pombe Magufuli. Of which hao marais wawili baada ya ile kauli, kwa sababu Watanzania walikuwa wanapiga kelele sana after hiyo, ikabidi hao marais wawili wakaja kwa pamoja na wakasalimiana na wakaongea hilo swala, na yule ambaye ni mbunge ambaye alikuwa anataka kuleta utengano kati ya hizi nchi mbili akayaibika, kwa sababu marais walikuja pamoja na wakaungana kwa pamoja na wakasema lazima biashara iendelee kati ya Kenya na Tanzania. So ladies and gentlemen, nafikiri hili swala zima la mpukurushano ambao upo baina ya Kenya na Tanzania nafikiri inafaa lifike kikomo, ama inafaa tufike kikomo leo, lisiendelee, kwa sababu it's just normal, it's just normal. These things do come and they do go. So kuna baadhi ambao watu wamekashifu, kuna baadhi ambao watu wameongea sana kwa ukali. Kuna yule ambaye ni mbunge pia ndani ya Kenya ambaye anaitwa Babu Owino, vile vile ameweza kumkashifu Mama Samia pia kwa kile kitu ama kwa ule mwelekeo ambao alichukua kuwaregesha wanaharakati. But Mama Samia was right, Because alikuwa amesema tu wazi ya kwamba hatutaki nchi yetu ichafuliwe, hatutaki nchi yetu wanaharakati waingie kwenye nchi yetu bila ruhusa yetu, ama waingie tu kwa minajili ya kujachafua nchi yetu. Yeyote ambaye ako na baya na nchi yetu hatutamruhusu, kwa sababu wakija hapo watatia roho chafu vijana wetu, na wakiingia mabarabarani wakiumia, wakipigwa mapanga, polisi watumie vifaa ambavyo wataumizwa, itakuwa mbaya, na itakuwa sasa hizi nchi mbili Kenya na Tanzania ziko moja. Sisi kama Wakenya hatuwezi kuingia Tanzania, sisi kama Watanzania hatuwezi tukaingia Kenya, tutakimbilia wapi? So unaona wazi kabisa ni kitu ambacho tunafaa tu congratulate Mama Samia kwa kuchukua ule msimamo wake mkali ambao hakujali atalaumiwa na nani, lakini alinde nchi yake. Vile vile pia tunamuomba William Samoei Ruto ndani ya Kenya naye aweze kuchukua misimamo mikali ili aweze kulinda nchi yake kutokana na maadui wa kutoka nchi zingine zile. I think we are going to do better when we gonna unite as these two
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya.
countries.
This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya.